Amen.
Ujumbe wa siku ya leo ni ya kwamba the true friend. Bwana asifiwe.
Amen.
Mũrata ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo.
Amen.
Mũrata ũrĩa wa ma nĩ akũrũagĩrĩra. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mũrata wa ma nĩ agũtetagĩra. Arogocwo Ngai.
Amen.
Mũrata wa ma ndangĩkũruta nguo. Mwathani arokumio.
Amen.
Kwa hivyo nataka tuone katika neno la Bwana, wakati mmoja Daudi alipopigania wana wa Israeli. Asifiwe Bwana.
Amen.
Nataka tusome katika 2 Samuel, 2 Samuel chapter number 21. Samueli wa kerĩ 21. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusikie ujumbe wa Bwana vile ataka kunena nasi siku ya leo. Asifiwe Bwana.
Amen.
Na ninajua kwamba tutabarikiwa. Nasema ni 2 Samuel chapter number 21 from verse 1. Ukifika sema amen. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ninajua ya kwamba Mungu atanena nasi. Asifiwe Bwana. Kwa maana yote inapita, kama vile tumeimba ya kwamba neno litasimama. Asifiwe Bwana. Na neno likisimama hakuna mtu anaweza zuilia vile Bwana anataka. Arogocwo kanitha wa Ngai. Na nitasoma. Kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka kwa mwaka, naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Naye Daudi akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, ni kwa ajili ya Saulo na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa aliwaua hao wa Gibeoni. Mwathani arogocwo.
Amen.
Mwathani akumio.
Amen.
Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, kulikuwa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ile njaa ilikuja kwa sababu gani? Wakati mtumishi wa Mungu Daudi alienda mbele za Bwana, akaambia Bwana, ninakuomba Bwana, kwa maana hii njaa imekuwa kali, hii njaa imekuwa ngumu, ni nini tumefanya? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Daudi alipoenda mbele za Bwana ili ajue ni shida gani imeleta njaa katika nchi yao. Asifiwe Bwana.
Amen.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Na njaa ni aina mingi.
Mingi.
Haleluya.
Amen.
Wewe na mũini wa rwĩmbo wainire akiuga atĩrĩrĩ, tondũ ng'aragu ya neneho na yabatithio marĩtwa nginya mũthĩni na ciana no gũtũgũga maratũgũga nĩ ũndũ wa ngoro kũhũta. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo wakati ule, katika wakati wa Daudi mtumishi wa Mungu, kukawa na njaa. Bwana asifiwe sana. Na ile njaa ikawa njaa kali. Agocwo Mwathani. Na ile njaa ikawa njaa ambayo imeumiza mioyo ya watu. Bwana asifiwe. Daudi akajua ya kwamba mimi sitanyamaza. Asifiwe Bwana.
Amen.
Nitaenda mbele za Bwana nijue shida imetoka wapi. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ngai arogoci. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, alipoenda mbele za Bwana kumulilia Bwana, kumuita Bwana ili ajue hii shida ya njaa imetoka wapi. Haleluya. Mwathani arogocwo kanitha wa Ngai. Ngai aheo ũgoci. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alipofika wakati ule alienda mbele za Bwana akamwambia Bwana, Baba, ninaomba ukanijulishe ĩno ng'aragu yũkĩte nĩkĩ. Mwathani arogocwo. Mungu alipotokea Daudi alimwambia njaa imekuja kwa ajili ya Saulo kuua Wagibeoni. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩngĩ wanakorwo nĩ ihinda rĩritũ tondũ ng'aragu nĩ ya mĩthemba mĩingĩ. Ndiũĩ kana wanoya kanya uende mbele za Bwana uulize Mungu, hii jambo imenilikuta kwa nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Agocwo Mwathani.
Amen.
Wakati Daudi aliita Bwana akamwambia Bwana, nijulishe hii njaa imekuja kwa sababu gani? Mungu mwenyewe akamjibu. Bwana asifiwe sana. Neno la Bwana linamwambia, Bwana akasema, ni kwa ajili Saulo na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa waliwaua hao wa Gibeoni.
Gibeoni.
Nĩguo Biblia yaku ĩrauga. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi athire mbere ya Ngai orie Mwathani ng'aragu ĩno rĩ yũkĩte nĩkĩ Baba? Bwana asifiwe. Alipoenda mbele za Bwana, Mwathani arogocwo. Daudi alijibiwa. Mwathani akumi.
Ninataka kunenea mtu aliye mahali hapa. Labda kuna njaa imelalia biashara yako. Labda kuna njaa imelalia maisha yako. Labda kuna njaa, haleluya, imelalia familia yenu.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Siku ya leo nataka kuhimiza mtu namna gani? Nimwambie ya kwamba wakati Daudi aliona hii njaa si ya kawaida, alienda mbele za Bwana.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maritũha, ikaraga mbere ya Ngai, ũkamũthaitha Mwathani, ũkamũria tondũ ng'aragu ĩnenehire ũũ rĩ, nĩkĩ kũrathiĩ? Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi alipomuuliza Bwana, Mungu alijibu maombi. Haleluya.
Amen.
Siku ya leo nataka kunenea mtu ambaye kuna njaa imemlalia. Na hii njaa ambayo imemlalia ni njaa ya aibu, ni njaa ya shida. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuendelee na neno chapter 2. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia, basi Wagibeoni si wana wa Israeli, ila ni wa masalio ya Waamori, na wana wa Israeli walikuwa wamewapia, lakini Saulo akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Number 3. Basi Daudi akawaambia hao Wagibeoni, niwatendee nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kubariki urithi wa Bwana? Nao Wagibeoni ni wakamwambia, si jambo la fedha, si jambo la fedha na dhahabu lililo kati ya sisi na Saulo au nyumba yake, wala si juu ya kitu, si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati Daudi aliomba Mungu, akaelezwa shida ni gani. Bwana asifiwe.
Amen.
Alipoelezwa shida ni gani, arogocwo Mwathani, akaambiwa ya kwamba ni kwa sababu Saulo ameua Wagibeoni. Haleluya. Mwathani arogocwo. Uga irathimo citũ itikũragwo rĩngĩ nĩ ngoma.
Irathimo citũ
Mwathani akumio. Kwa hivyo kukawa na njaa kwa sababu Mungu akiwa juu mbinguni alikasirishwa na Saulo kwa kuua Wagibeoni. Asifiwe Bwana.
Amen.
Arogocwo Mwathani. Muthenya wa ũmũthĩ, haleluya. Ngai amatuire nĩakũigua kĩrĩro gitũ. Bwana asifiwe. Na wale wote wameinuka, kina Saulo, masaulo wote wanaopigana na baraka zetu watauawa kwa jina la Yesu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Kwa hivyo wakati Daudi alienda mbele za Bwana, alipojibiwa na Mungu maombi, akaambiwa hii njaa haijaletwa na kitu kingine, ni kwa sababu Saulo aliua Wagibeoni. Mwathani arogocwo.
Amen.
Hapa ninataka kukuonyesha rafiki ambaye anaweza kukutetea. Haleluya.
Amen.
Daudi akajitoa, akasema ya kwamba nimejitoa muhanga nipiganie Wagibeoni. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Mwathani akumio.
Amen.
Kwa hivyo alijitoa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Akajitoa ili apiganie Wagibeoni. Kwa hivyo ninataka kukuonyesha rafiki wa kweli.
Wa kweli.
Daudi ni rafiki wa kweli ama si kweli?
Wa kweli.
Halo, ndenda njigue kana nĩtũratwarana.
Hello.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Kwa hivyo Daudi alijitoa asimame, aulize Mungu, kwa nini hii njaa imelalia watu wa Bwana? Arogocwo Mwathani.
Amen.
Kwa hivyo Daudi ni rafiki wa kweli kupitia kutetea Wagibeoni.
Wa kweli.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Aliposimama kutetea Wagibeoni, alisema ya kwamba nimejitoa niwatetee. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ujumbe ni wa kwamba the true friend. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daudi alisimama akasema ya kwamba hii njaa nataka kujua inatoka wapi. Alipojua ya kwamba ni Mungu amekasirishwa na Saulo kwa sababu aliua Wagibeoni, alienda katikati ya hao Magibeoni akawauliza, mnataka niwatetee namna gani? Haleluya!
Amen.
Mwathani arerutĩra mũthenya wa ũmũthĩ arotũtũmanĩra.
Eh.
Oh, haleluya!
Amen.
Kũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ Masaulo, Ngai atũmane atũtetere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Eh.
Ndoka gũkwarĩria ngwĩre Ngai nĩegũtũma mũndũ. Haleluya! Nĩgetha agũtetere. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwa hivyo Daudi alienda wakati Mungu alijibu.
Ya Daudi. Daudi alienda kwa kina Gibeoni akawauliza, mnataka namna gani? Haleluya!
Amen.
Ũmũthĩ rĩ, Bwana asifiwe.
Mnataka
Ngai nĩaratũria tũrenda atĩa?
Mnataka na Amen.
Haleluya! Nĩtũnyariritwo nĩ macaũra, arogocwo Mwathani.
Amen.
Macaũra ma anabii akũrũ arĩa matendaga kũigua injiri. Haleluya!
Amen.
Macaũra ma ng'aragu. Haleluya! No ũmũthĩ Ngai aroria atĩrĩrĩ, mũrenda atũtetere atĩa?
Amen. Amen.
Haleluya! Pigia Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Daudi akaenda alipoomba. Nataka nikuonyeshe a true friend. Kitu ya kwanza anaomba, anakuombea.
Mwombaji.
Haleluya!
Mwombaji.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kanitha wa Ngai Jesu akumio.
Amen.
Nĩtũhũrĩrei Jesu rũhĩ. Mũrata wa ma nĩ akũhoyagĩra.
Amen.
No ti ũrĩa wa gũkwĩra tũrĩ o hamwe, no athi mwena ũyũ ũngĩ wĩra wake nĩ gũkũnyarira. Ugai ndaimono ta icio irohotwo.
Ndaimono ta icio ciroho.
Irohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ũ? Rĩa Jesu.
Jesu.
Koguo mũrata mwega, hĩndĩ ĩrĩa kwĩna ng'aragu nĩ athiĩ mbere ya Ngai gũthaitha Ngai. Ng'aragu ĩno ĩkorete mwarĩ wa ithe witũ nĩkĩ? Amen.
Amen.
Ng'aragu ĩno ĩkorete kanitha wa Ngai nĩkĩ? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Arogocwo Mwathani. Kwa hivyo Daudi, kitu ya kwanza alikuwa rafiki wa kweli, kwa maana alitetea wa Gibeoni.
Amen.
Haleluya. Ngai arokũhe mũrata wa ma.
Amen. Amen.
Kanitha wa Ngai, Ngai arotũhe arata a ma arĩa matangĩtũthugundĩra maũru, arĩa matangĩtũiguĩra ũiru.
Amen. Amen.
Ngai arotũhe.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya. Kwa maana Daudi alikuwa rafiki wa kweli.
Wa kweli.
Alipoona njaa imelalia nchi, alienda mbele za Bwana. Ngai atũme akũhe mũrata ũrĩkũhoyagĩra.
Amen.
Arogocwo kanitha wa Ngai.
Amen.
Kanitha wa Ngai, Jesu akumio.
Amen.
Ngai akũhe mũrata ũrĩgwĩkaga atĩa?
Ũrĩkũhoyagĩra.
Ĩĩ, no ti prepati na wohinga.
Ĩĩ.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Andakũra nĩ ndĩrakũhoera reverend witũ, no hĩndĩ ĩyo ona ndonaga kanya ga kũho.
Akũhoya.
Arokumio Mwathani. Ndĩrenda wone Daudi nĩ ona ng'aragu ĩno ti ya kawaida.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na ndakwĩra ng'aragu ĩkĩ nĩ ya, no korwo ng'aragu ĩrĩa ĩgũkomeire nĩ ya mũrimũ, no korwo ng'aragu ĩrĩa ĩgũkomeire nĩ ya mathĩna, ya kũregwo. No nĩ atĩrĩrĩ, Daudi oririe Ngai atĩrĩrĩ, ng'aragu ĩno ĩũkĩte nĩkĩ? Ĩkorete wa Gibeoni nĩkĩ? Arogocwo Mwathani. Agĩthaitha Ngai. Koguo a true friend nĩ mũrata ũrĩa ũkũhoyagĩra. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hĩndĩ ĩrĩa ahoire, acokerio mahoya. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Acokerio mahoya akorire Gibeoni. Akĩmoria atĩrĩrĩ, tarekei tũthome. Tusome. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndipo tusome verse 3. Basi Daudi akawaambia hao wa Gibeoni, niwatendee nini na kwa tendo gani nipate upatanisho, mutapate kuubariki urithi wa Bwana? Nao hao wa Gibeoni wakamwambia, si jambo la fedha na dhahabu lililo kati ya sisi na Saulo au nyumba yake, wala si juu yetu kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mtakayo ya nena ndiyo nitakayo yatenda ninyi. Mwathani arogocwo. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi akorire wa Gibeoni, akĩmera rĩu rĩ, mũrenda ndĩmwĩkĩre atĩa?
Amen.
Mwathani arogocwo. Kitu ya kwanza nimekwambia, rafiki wa kweli anakuombeaga. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Rafiki wa kweli hapa sasa tunaona Daudi ameenda kwa kina wa Gibeoni awaulize, mũkwenda ndĩmũtetere atĩa?
Mm.
Halo.
Halo.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Kwa hivyo namba 2, rafiki wa kweli atakapokuombea, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo rafiki wa kweli hukutetea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hujitoa akutetee. Mwathani arogocwo. Kwa hivyo nataka kunenea mtu nimwambie ya kwamba si upokee rafiki wa kweli ambaye atakutetea.
Amen. Amen.
Haleluya.
Napokea.
Bwana asifiwe sana.
Eh.
Rafiki wa kweli. Haleluya.
Amen.
Ninataka uone Daudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Anaenda anawauliza, mnataka niwatetee namna gani? Nao Wagibeoni, kwa maana walikuwa watu ambao wamemuogopa Mungu. Hapo ndipo wanafika wanamwambia, si ati tunataka fedha wala dhahabu. Arogocwo Ngai. Hawa ti mbeca kana kĩ, Mwathani akumio.
Amen.
Lakini kuna jambo moja tunahitaji.
Amen.
Asifiwe Bwana. Si siku ya leo Mungu Haleluya.
Amen.
Ngai arogũconnect na mũrata mwega ũtagakũruta nguo.
Amen. Eh. Eh.
Mũrata mwega ũrĩkũhoyagĩra, mũrata ũrĩgũtetagĩra, akorwo ũgĩcambio ndangĩnyitanĩra nacio maramũcambia.
Amen. Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiũĩ kana nĩguo Biblia yaku ĩrauga atĩ Daudi akĩmakora akĩmoria, nĩ ndĩrathaithire Ngai Yesu na ndĩrerwo ng'aragu yũkĩte nĩkĩ, mũrenda ndĩmũtetere atĩa? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Leo ujumbe wa Bwana ni a true friend.
Friend.
Nataka uone Daudi ni rafiki mzuri wa Gibeoni ambaye anaona watu wamesukumwa na njaa, anaenda mbele za Bwana kuuliza Mungu shida ni gani?
Mm.
Bwana asifiwe sana. Si Mungu apee haya madhabahu marafiki wa kweli.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Marafiki ambao watakuwa wakifasi kwa ajili ya hii kanisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Marafiki ambao walikuwa watakuwa wakijitoa. Haleluya. Na si upokee na ikuwe ni wewe kwa jina la Yesu.
Amen.
Tusimame katika mwanya tutetee Injili.
Amen.
Tukisikia kanisa la Bwana linatolewa nguo, tunasimama katika mwanya. Haleluya.
Amen.
Daudi akawa rafiki mwema ambaye alijitoa atetee wa Gibeoni. Asifiwe Bwana.
Amen.
Akumio Mwathani.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikuonyeshe rafiki ambaye ni wa kweli hawezi kukutoa nguo.
Amen.
Halo.
Hello.
Si Daudi alipoenda mbele za Bwana akaambiwa hii njaa imekuja kwa sababu Saulo ameua Wagibeoni. Arogo shoga.
Amen.
Si Mungu atengeneze njia akuconnect. Haleluya. Na aliye rafiki mwema ambaye atasimama na wewe katika jangwa. Asifiwe Bwana.
Amen.
Arogo shoga kanitha wa Ngai.
Amen.
Haya, tuendelee na neno. Namba 5. Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mipaka yoyote ya Israeli. Basi na tutolewe watu 7 katika wanawe, nasi tutawatundika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Lakini mfalme akawaachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Saulo kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yaani kati ya Daudi na Jonathani mwana wa Saulo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati Daudi aliongea na Wagibeoni, maandiko inatuambia ya kwamba tunaona rafiki wa kweli vile husimama.
Amen.
Daudi anajitoa, anaenda kwa mlima, anaomba ajue kwa nini Wagibeoni wamepata hii shida ya njaa. Mungu anamjibu kwa sababu Saulo amefanya nini? Amewaua. Bwana asifiwe sana. Maandiko inaendelea inasema vizuri ya kwamba wakati Daudi aliwauliza mnataka nifanye nini? Bwana asifiwe sana. Rafiki wa kweli hujitoa muhanga.
Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Anajitoa muhanga mpaka upate jibu lako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kukawa na kiapo katikati ya Daudi na Jonathani.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa maana Jonathani aliposikia Daudi ametengenezewa mpango wa kuuawa, kwa sababu kulikuwa na nini? Na nadhiri, alichibua siri. Haleluya!
Amen.
Rafiki wa kweli huchibua siri za maadui. Hey!
Eh, eh.
Bwana asifiwe sana. Akisikia umepangiwa kuuawa, anachukua mhanga kukutetea. Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo Daudi akakumbuka kuna nadhiri tulitoa.
Nilikuwa ameweka.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sitakubali hawa watu wangu wauawe. Hey!
Eh.
Asifiwe Bwana. Rafiki wa kweli, haleluya, hatakubali uawe.
Mm, mm. Eh.
Alawashwa Ngai. Na kuuawa ni kwa aina mingi.
Amen. Mm.
Unaweza kuwa kuna watu wanakuwa kiroho, kimwili pole pole, arogocwo Ngai, biashara wanaiua pole pole, lakini rafiki wa kweli, haleluya, akijua kuna mpango umepangiwa, huinuka na husimama.
Eh. Eh. Amen. Pole pole. Amen.
Haleluya! Si siku ya leo Mungu aachilie marafiki wa ukweli ambao watatutetea kwa jina la Yesu.
Amen. Eh. Amen.
Asifiwe Bwana.
Amen.
Neno la Bwana linaendelea. Lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Saulo kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa katikati yao, Yaani kati ya Daudi na Jonathani mwana wa Saulo. Asifiwe Bwana.
Amen.
Ninataka uone Saulo ndiye anaua watu. Halo?
Halo.
Ndiye anaua Wagibeoni. Asifiwe Bwana.
Amen.
Lakini mtoto wake, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu kulikuwa na kiapo katikati ya Daudi na Jonathani. Aragocwo Mwathani.
Amen.
Daudi, Jonathani akakumbuka kiapo yake na Daudi. Hata kama Jonathani ni baba yake alikuwa amesema ataua Daudi, akajibua siri. Hey, hey. Asifiwe Bwana.
Amen.
Ngai arotũhe arata ta Jonathani. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Ũrĩa ũiguaga reverend abangĩirwo na akahumbũria thiri. Arogocwo Mwathani.
Amen.
No ndakauge atĩrĩ, reke one ũguo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Daudi, Jonathani, na ujue baba yake ndiye anauana. Ndenda wone hali ĩyo. Mwathani arogocwo. Jonathani ithe Saulo nĩwe ũroragana. Na rĩu nĩguo ona Daudi nĩabangĩirwo kũũragwo. Hey, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hakutambua ati ni baba yake. Alijua ya kwamba mimi upendo wangu na Daudi hautabadilika.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si siku ya leo Mungu akupee marafiki wa kweli ambao watasimama na wewe katika changamoto, ambao watasimama na wewe katika hali yako ya maisha.
Amen. Amen. Amen.
Kwa maana njaa ilikuwa kubwa, lakini Mungu kuna jambo moja alikubali, Bwana akatengeneza njia ili Wagibeoni watetewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si siku ya leo na ukatetewe na Bwana.
Amen.
Haya, tuendelee na neno. Ila mfalme akawatwaa hawa na wawili wa Rispa na binti yao aliomzalia Saulo, Armoni na Mefiboshethi, na wana watano wa Merabu binti Saulo aliyomzalia Adrieli mwana wa Bazili mumewe Horodani. Nataka turuke tuende, ndio nikuonyeshe rafiki wa kweli vile hutetea mtu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka turuke tuende the same chapter verse 15. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katika hiyo hali, Bwana asifiwe.
Amen.
Jonathan alisimama kwenye mwanya, hata kama baba yake Saulo ndiye anauawa tu. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ndĩrenda wone Jonathan arĩ mwana wao wa Saulo. Mwathani arogocwo.
Amen.
Nake Daudi rĩ nĩabangĩrwo kũragwo nĩ Saulo, no Jonathan ndanenda kũmenya kana nĩ baba wao ũrenda kũragana, nĩaguthũria thiri.
Thiri.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ngai arotũhe arata ta acio. Arogocwo kanitha wa Ngai.
Amen.
Ngai arohe kanitha ũyũ arata ta acio. Arokumia Mwathani arĩa marĩtetagĩra kĩgongona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Koguo ndĩrenda nguonie hĩndĩ ĩrĩa na rĩrĩa kwaumĩrire mbara gatagatĩ ka Afilisti na Aisiraeli, Ngai no ahotanire. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Verse 15. The same chapter, 2nd Samuel 21 verse 15. Basi kulikuwa na vita tena katikati ya Wafilisti na Israeli. Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti, naye Daudi akaishiwa na nguvu. Asifiwe Bwana.
Amen.
Wakati kulitokea vita katikati ya Waisraeli na Wafilisti, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inatuambia Daudi alisimama on the gap. Asifiwe Bwana.
Amen.
Maandiko inatuambia ya kwamba vita ikawa kali, mbara ĩkĩneneha gatagatĩ ka Afilisti na Aisiraeli. Mwathani arogocwo.
Amen.
Lakini Daudi akajitoa. Haleluya. Si Mungu akakutumia ujitoe, usimame, utetee Injili.
Amen.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Vita ikawa mingi katikati ya Wafilisti na nani? Na Isiraeli. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ngai aheo goci.
Amen.
Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, atĩ Daudi akashuka mpaka Gobu na watumishi wake pamoja naye, akapigana na Wafilisti, naye Daudi akaishiwa na nguvu. Naye Ishibenobu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi. Lakini Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti, akamuua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Arogocwo.
Mwathani.
Amen.
Wakati kulitokea vita katikati ya Waisraeli na Wafilisti, Daudi aliposimama katika mwanya, hey, Mwathani arogocwo.
Eh.
Ndoka gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa werutĩra kũrũgama mwanya-inĩ ũtetere injiri, kwĩ ngoma itakenaga na irohotwo, uga irohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Amen. Eh. Eh. Otwo.
Rĩrĩa werutĩra gũtungatĩra Ngai, kũrĩ andũ matakenaga.
Eh.
Mwathani arogocwo. Kwa hivyo ninataka uone Daudi alijitoa akapigania Waisraeli, akapiga Wafilisti.
Eh.
Haleluya, asifiwe Bwana.
Amen. Amen.
Lakini kukatoka spiriti moja, hey, spirit ya ũiru.
Mm. Eh.
Ngai ngoma ya ũiru ĩrohotwo.
Ngoma ya wĩiru ĩrohotwo.
Kanitha wa Ngai, nĩ tuge rĩngĩ ngoma ya ũiru ĩrohotwo, nĩ tuge rĩngĩ ĩrohotwo. Tupigie Yesu makofi mazuri.
Eh.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Wakati Daudi alisimama akasema, nimeamua Waisraeli hawatauawa. Asifiwe Bwana.
Amen.
Kukawa na roho ya wivu ikatokea.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba kukatokea wakati Daudi alipigana vita akafika pahali akaishiwa na nguvu. Haleluya.
Amen.
Agocwo Mwathani.
Amen.
Naye Ishibenobu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia panga mpya, alijaribu kumuua Daudi. Mbere ya Ishibenobu, Mwathani arogocwo.
Amen.
Gũkiumĩra kĩmũndũ ona kũu ũguo kĩa ũiru, arogocwo Ngai, gĩgĩũka nĩ tondũ nĩkĩaigua Daudi nĩ ahũranĩra Isiraeli, na maandĩko marauga kĩarĩ na ũritũ.
Mm. Amen. Eh. Mm.
Bwana asifiwe sana. Na nginya mkuki yake ilikuwa na uzito.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati hata mpaka alikuwa na panga.
Eh.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Ndoka kwarĩria mũndũ wĩrutĩire gũtetera kanitha, ndoka kwarĩria mũndũ wĩrutĩire gũtungatĩra Ngai.
Eh. Eh.
Ngwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa kũrũgama. Haleluya.
Amen.
Kanitha wa Ngai, nĩ ihinda ritũ rĩa kũrũgama.
Eh.
Ona Aribenobu arahũka.
Mm. Eh.
Haleluya.
Amen.
Tusikubali kupotewa na nguvu. Kanitha la Bwana, na tukapokea nguvu mpya. Kanitha wa Ngai, nĩ twamũkĩra hinya, tũrũgame tũtetere injiri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Pokee.
Kĩmũndũ gĩkĩ gĩtagwo atĩrĩrĩ, kĩretwo Ishibenobu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Rĩrĩa kĩaiguire Daudi ũrĩa arũĩrĩire Aisiraeli, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, akĩoya rũhiũ orage ũ Daudi, orage ũ.
Daudi.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kwĩ maroho marahũkaga rĩrĩa watua itua gũtungatĩra Ngai.
Eh.
Kwĩ maroho marahũkaga rĩrĩa kanitha wa Ngai ũrũgamĩte.
Eh.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Ugai tuoe guoko gwitũ ũguo tuge maroho mothe ma nduma, maroho mothe ma ngoma, maroho ma ũiru, twauga marohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Maroho mothe ma nduma. Maroho mothe ma
Hĩndĩ ĩrĩa Daudi ahũranĩire Afilisti, ĩgĩkinya handũ nginya akĩũrwo nĩ hinya. Arogocwo Ngai. Ndoka kwarĩria mũndũ ũrũĩte mbara akorwo nĩ hinya. Ũmũthĩ nĩ tũramũkĩra hinya mwerũ. Kanitha wa Ngai, amũkĩra hinya mwerũ.
Eh.
Ithuĩ mbara ĩrĩa tũrũĩte tũtikũrwo nĩ hinya, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtorania.
Amen. Eh.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Asifiwe Bwana. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ Daudi rĩrĩa nĩwona ngoma ĩno ĩrarahũka hĩndĩ ĩrĩa Daudi etwo nĩkĩ? Nĩ hinya. Nĩ mũratwarana na niĩ Bibilia, andũ a Ngai?
Mm.
Kiugo kĩa Ngai kĩrauga mũndũ ũcio aumĩrire rĩrĩa Daudi orirwo nĩkĩ?
Nĩ hinya.
Nĩ hinya. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Koguo kwĩ maroho marahũkaga hĩndĩ ĩrĩa magũthimwo ũguo mona nĩ ũrarũire mbara watorio.
Mm.
Haleluya.
Eh.
Ugai tũtigũtorio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Tũtigũtorio.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Kĩmũndũ gĩkĩ gĩkĩarahũka kĩũrage Daudi nĩ tondũ ũrĩa Daudi arũĩrĩire Aisiraeli. Mwathani arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
No hĩndĩ ĩrĩa kĩarahũkire nĩgetha kĩmũrage, Ngai agĩkorwo hamwe na Daudi. Haleluya. Ndoka gũkwĩra Ngai agũkorwo hamwe nawe.
Amen.
We ũtuĩte matua ma gũtetera kanitha, we ũtuĩte matua ma kũrũgama na ndungata, we ũtuĩte matua ũkauga no matter what, nitatetea Injili.
Eh. Eh. Yes.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen. Oh.
Haleluya.
Amen.
Maandĩko marathiĩ na mbere makoiga atĩrĩrĩ, 16, naye Ishibenobu aliyekuwa mmoja wapo wa Warefi, ambaye uzito wa mkuki wake ulikuwa shekeli 300 za shaba kwa uzani, naye amejifungia upanga mpya, alijaribu kumuua Daudi. 17, Lakini Abishai mwana wa Seruya. Takururira hau. Abishai mwana wa Seruya akamsaidia, akampiga Mfilisti, akamuua.
Washaru.
Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema, wewe hutatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukaizima taa ya Israeli. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati ile kimutu ama kijitu, Bwana asifiwe, kinaitwa Ishibenobu kilipokuwa kinataka kuua Daudi, Mwathani arogocwo.
Amen.
Ndoka kwarĩria mũndũ wĩ haha, ona kũngĩkinya Ishibenobu nĩarahũkĩte akũrage, we ndũgũkua.
Amen.
Hey!
Eh.
Arogocwo Mwathani. Ndiĩ kana he mũndũ ndĩrarĩria kanitha wa Ngai.
Amen. Eh. Oh.
Maroho marĩa marahũkĩte marũe nawe makũnine, na niĩ ndoka gũkwĩra ndũgũthira we.
Eh.
We ndũrathira. Haleluya. Kanitha wa Ngai ndũrathira.
Amen.
Arogocwo Mwathani. Nĩ tondũ Jehova Ngai nĩagũtuthũra Abishai.
Amen.
Hey! Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ũmũthĩ Ngai arotuthũra Abishai.
Eh.
Hey, haleluya. Abishai mwana wa Seruya ũmũthĩ nĩaratuthũrwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ.
Eh.
Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana.
Eh. Amen.
Hĩndĩ ĩrĩa mecirĩtie nĩ magũkũnina, hĩndĩ ĩrĩa mecirĩtie makũnina wĩra wa Ngai, Ngai nĩaratuthũra Abishai mwana wa Seruya. Asifiwe Bwana. Si siku ya leo na ukapokea hiyo roho ya Abishai.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Ukapokea hiyo roho ya Abishai, ukubali kusimama kutetea Injili.
Amen.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Alipofikiria ataua Daudi, mimi ninaongea kuhusu a true friend.
Friend.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Abishai akajitoa, akajua wewe umepanga kuua Daudi, ũyũ ndũramũraga. Ngai arokũhe arata ta acio. Hĩndĩ ĩrĩa ũbangĩirwo kũninwo, akarahũka akauga ũyũ ndekũninwo.
Amen. Eh. Eh.
Haleluya. Hĩndĩ ĩrĩa ũbangĩirwo gũthira, rafiki mwema anainuka akauga ũyũ ndegũthira.
Amen. Eh.
Hũrĩra Jesũ rũhĩ.
Eh.
Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo.
Amen.
Wakati huyu mtu amejipanga auwe Daudi, Abishai mwana wa Seruya akatokea. Hey, hey.
Eh.
Si Mungu akuconnect na Abishai aliyepangwa juu ya maisha yako.
Amen.
Ngai arokũhe mũrata mwega ũrĩa hĩndĩ ĩrĩa ũbangĩirwo gũthira akauga ũyũ ndarathira, ndauga nĩ ngũmũsapoti.
Amen. Eh. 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 Eh.
Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati huyu mtu Abishalomu aliona sasa ninataka kuua Daudi, tondũ nĩarũĩrĩra Aisiraeli akiwa amejipanga.
Israeli.
Na ũngĩthoma kiugo kĩu gĩkĩrauga atĩ mũkuki wake kana mũguĩ wake warĩ na kiro magana maigana.
Matatu.
Ũcio ũngĩagũthire Daudi nĩ angĩatigarire.
Asha.
Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona kũngĩkinya nĩ magetete mĩguĩ makwerekeirie, merekeirie biacara yaku, merekeirie ciana ciaku, merekeirie kanitha ũyũ wa Ngai, mĩguĩ yao yothe ĩroaga hinya
Mm. Eh. Eh. Mm.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Hata kama alikuwa amekata akielekea Daudi, kukatokea Abishai mwana wa Seruya. Haleluya!
Amen.
Si Mungu alete Abishai mwana wa Seruya katika madhabahu haya.
Amen.
Arogocwo Ngai. Ngai arokũhe mũndũ ũtuĩte matua akauga niĩ rĩu nĩ ndauga nĩ ngũrũgama na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ ndauga nĩ ngũrũgama na mũrũ wa ithe witũ, onokorwo kwĩ matua matuĩtwo ma gũgũconorithia, Ngai aroeheria gĩconoko, Ngai aroeheria mĩrimũ, Ngai aroeheria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Eh. Eh. Amen. Amen. Eh. Eh.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen.
Neno linasema Abishai mwana wa Seruya akatokea. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ndoka kwarĩria mũndũ ona ngũkorwo Abishai waku anahingĩrĩrio, anekererwo mĩhaka, ũmũthĩ ũhorwo oke arũgame nawe, ũrĩa wĩna kĩrathimo gĩaku o kũrĩa arĩ, Ngai amwathe okĩte kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Mm. Mm. Eh. Amen. Amen. Eh. Amen.
Hũrĩre Jesu rũhĩ. Kwa hivyo ninaongea kuhusu a true.
Friend.
Nataka uone Daudi amepangiwa sasa kuuawa, lakini a true friend ambaye ni Abishai wa Seruya akajitokeza. Halo, Mwathani nĩagũtũma mũndũ ũkũrũgama kanya-inĩ nĩ ũndũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Hello. Eh. Eh. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ngai nĩagũtũma mũndũ ũkũrũgama kanya-inĩ nĩ ũndũ wa ũtungata ũyũ.
Eh. Eh. Amen.
Hũrĩra Jesu rũhĩ.
Amen.
Haya, akamsaidia akampiga Mfilisti akamuua. Ndipo watu wa Daudi wakamwapia wakasema, wewe hautatoka tena pamoja nasi kwenda vitani, usije ukazimia Ya Israeli. Asifiwe Bwana.
Amen.
Wakati wana wa Israeli waliona vile huyo Abishai mwana wa Seruya amejitoa apiganie Daudi, wakaapa, wakamwambia, hautatoka, hautaenda, utuache. Amen.
Amen.
Tutakaa pamoja Na wewe.
Nawe.
Hey, Mwathani arogocwo. Ũmũthĩ Ngai arogũtũmĩra mũndũ ũrĩa ũrĩikaraga hakuhĩ nawe, ũrĩa ũrĩgũtetagĩra.
Amen. Amen.
Ngai arotũma mũndũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũrĩa ũkũrũgama rĩu ahotanĩre kanitha ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen. Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Ndoka gũkwarĩria ngwĩre, wanagĩa na arata magakwaũra nguo, ona wanacemania na arata magakuonagia tũrĩ o hamwe, no auma harĩ we agathiĩ akiuga, na mũtumia ũcio tondũ mũramwona thĩna ũrĩa enaguo, thikũ ici kwĩragwo acũmĩtwo nĩ ini. Harogocwo kanitha wa Ngai. Nĩ twarega arata ta acio.
Amen.
Ugai nĩ twarega arata ta acio Agũtũrutaga nguo, nĩ twarega.
Nĩtwarega arata ta acio.
Ngai arotũhe Abishai mwana wa Seruya, arata maratũtetera, arata maratũrũĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hũrĩra Jesu rũhĩ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusome 18. Ikawa baada ya hayo kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu. Ndipo Sibekai Mhushathi alipomuua Safu aliyekuwa mmojawapo wa Warefai. Kulikuwa na vita tena na Wafilisti. Kulikuwa na vita tena na Wafilisti huko Gobu, na Elhanani mwana wa Yairi Bethlehemu alimuua Goliathi, Mgiti, ambaye mti wa mkuki wake ulikuwa kama mti wa mfaji. Kulikuwa na vita tena huko Gathi, ambako kulikuwa na mtu mrefu sana mwenye vidole sita katika kila mkono. Naigua thũrĩ si maũndũ maingĩ. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ati huyu mwenye alikuwa anapigana na watu wa Israeli, ati alikuwa na vidole sita katika kila mkono na vidole sita katika kila mguu, jumla yake 24. Yeye naye alizaliwa kwa Marefai. Naye huyo alipowatukana Israeli, ndipo Yonathani mwana wa Shama nduguye Daudi akamuua. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ninataka uone vile rafiki mwema, rafiki ambaye ni wa moyo wako. Ngai arotũhe arata ngoro citũ.
Amen.
Arata ngoro citũ. Mwathani arogocwo. Tondũ mũndũ wa roho waku ndangĩkwaũra nguo.
Amen.
Mũndũ wa roho waku ndangĩgũcambia. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Kwa hivyo nataka uone hata kama vita ilitokea, ikatokea Gobu, ikatokea Goliathi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mungu alikuwa anainua rafiki anasimama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ikimalizia inasema ya kwamba ati ule mtu ambaye alikuwa na vidole sita mikono, vidole sita miguu, asifiwe Bwana.
Amen.
Kwa hivyo kwa jumla yote ciarĩ ciara kĩ 24. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hata kama alikuwa kijitu, Bwana asifiwe sana. Tondũ ũngĩkĩigua mũndũ wĩna ciara ithathatũ kũgũrũ gũkũ kũrĩa kũngĩ gũkũ nako, githĩ kĩmũndũ kĩu ti kĩnene? Ilipofika hapo na ameinuka apigane, maandiko inatuambia ya kwamba naye, Bwana asifiwe sana, huyo alipowatukana Aisraeli, ndipo Yonathani mwana wa Shama nduguye Daudi akamuua. Nia yao ilikuwa itukane Waisraeli waishe. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi ndio Waisraeli ambayo wamechaguliwa na Mungu. Nia ya ngoma nĩ tũnine, nia ya ngoma nĩ twagithie ratha. Asifiwe Bwana.
Amen.
Lakini Mungu alituma Jonathani mwana wa Saulo. Haleluya.
Amen.
Nduguye Daudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nataka nikuonyeshe wakati uko na rafiki wa kweli hujitoa. Jonathan alitazama akaona ni Israeli unaendelea kutukana, hata kama uko na mikono imejaa vidole sita, mkono wa left sita, huu mwingine wa right sita, mguu the same, the same, mimi sikuogopi. Haleluya.
Amen.
Ngai arakũhe arata matarĩtigagĩra thũ, makarũgama magakũrũĩrĩra.
Amen.
Jonathani akajitokeza. Leo nilikuwa nataka kukuonyesha a true Bwana asifiwe sana.
Friend. Amen.
Haya, tumalizie niende Proverbs. Tunaongea a true Proverbs verse 27
Friend.
Thimo 27 muraini wa gatandatũ. Asifiwe Bwana. Tumefika, kama umefika sema amen.
Amen.
Neno la Bwana linasema jeraha itoazao na rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi, ni kwingi sana. Nafsi iliyoshiba ukinai sega la asali, bali nafsi yenye njaa huona kila kitu kichungu. Nataka tusome E6. Jeraha ituwazo na rafiki ni amini. Bwana asifiwe sana. Ati jeraha, nataka tusome na Kikuyu ndio uelewe. Bwana asifiwe sana. Nasoma Thimo 27 mraini wa Thimo 27, Proverb 27 verse 6. Mwathani arogocwo.
Amen.
Nguraro cia gwĩkĩrwo nĩ mũrata itirĩ ruo, ĩndĩ thũ ona ĩngĩkũmumunya mĩmenyerere. Hau niho ngwendaga ũnyite. Mwathani arogocwo.
Amen.
Atĩ nguraro cia gwĩkĩrwo nĩ mũrata itirĩ ruo, no ĩndĩ thũ yaku ona ĩngĩkũmumunya mĩmenyerere. Arogocwo Mwathani.
Amen.
Ninataka kuonyesha rafiki mwe Atĩ nguraro ya gwĩkĩrwo nĩ mũrata waku ndĩrĩ kĩ?
Mwema.
Ndĩrĩ ruo. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ mũrata ũcio nĩ mumĩranĩtie ngoro. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngai arotwehereria thũ ciothe. Bwana asifiwe.
Amen.
Iria ingĩũka gũtũmumunya, iria iroka ciũkaga gũkũmunya igakwĩraga tũrĩ o hamwe brother. Arogocwo Ngai.
Amen.
Tũrĩ o hamwe my sister, ĩndĩ arakũmumunya no athiĩ mwena ũrĩa ũngĩ nĩ gũkũnyarira. Ngai arotwamũrania na thũ ta icio cia gũtũmumunya, no mwena ũrĩa ũngĩ nĩ gũtũnina. Bwana asifiwe. Tũrũge tũthome 9. Ehe. Mahamu na manukato hufurahisha mioyo, kadhalika utamu wa rafiki ya mtu utakao katika kusudi la moyo. Nisome 9. Maraci ona mũtararĩko wa maguta nĩikenagia mũndũ, ĩndĩ mathĩna mekagĩra mũndũ kĩeha. Menyagĩrĩra arata aku mwene, menyagĩrĩra arata aku mwene, ona ningĩ ndũkanetirike arata a thoguo. Ndũkanathiĩ kwa mũrũ wa maitũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ na thĩna. Mũndũ ũrĩa ũrigainie nake no agũteithie gũkĩra mũrũ wa maitũguo wĩ kũraya. Mwathani arogocwo.
Amen.
Hapa nataka uone uzito wa rafiki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiwa na rafiki ambaye kama Daudi na Jonathani, kuna mambo Mungu atakutetea. Asifiwe Bwana. Na ndio nilikuwa nataka nikuonyeshe a true Friend.
friend.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
The same chapter tusome 17 kumalizia na malizia. The same chapter 17. Neno linasema hivi. Cuma nĩ noraga ĩrĩa ĩngĩ. Naguo noguo mũndũ mũũgĩ ohĩgagia ũrĩa ũngĩ. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ukiwa na rafiki wa kweli, kuna mambo atakuelekeza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si Mungu na kuconnect na rafiki wa kweli ambaye akiwa na hekima unapokea hekima, akiwa muombaji unapokea neema ya maombezi, akiwa mwimbaji unapokea neema ya uimbaji.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri. Si Mungu na tuconnect na rafiki wa ukweli.
Wow.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimalizie na hii Proverbs 18. Leo tulikuwa na ujumbe wa Bwana ni ya kwamba a true friend.
Friend.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Proverbs 18 verse 24. Ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Halo.
Halo.
Ajifanyiaye rafiki wengi. Arogocwo Ngai. Koguo Ngai onake nĩacũthĩrĩirie arata aingĩ rĩ, no marehaga thĩ.
No marehaga thĩna.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Ndiũĩ kana nĩguo Biblia yaku ĩroiga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Halo. Kwa hivyo Mungu si akupea rafiki wa ukweli yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Tusome na hii ya Kikuyu, ni 18 verse
24.
24. Arata amwe matingĩhokwo, no nĩ kũrĩ arata mangĩtuĩka ehokeku ona gũkĩra ariũ a nyina na mũndũ.
Amen.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Koguo na kũrĩ arata matangĩka atĩa?
Matangĩhokwo.
Arogocwo Ngai.
Amen.
Ngai arokũhe mũrata wa kwĩhokeka.
Amen.
Ndĩrakena nĩ Ngai tondũ githĩ ti Bibilia tũrathoma? Mwathani arogocwo. Atĩ ona arata aingĩ rĩ, ta tuĩria. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ti andũ othe meragwo kĩroto kĩrĩa ũrotete we. Andũ amwe no magũ.
Magũtuĩrie.
Atĩ arata Amwe hau kururĩra.
Amwe.
Arata kĩ?
Amwe.
Ti ehokeku.
Ĩĩ.
Mwathani arogocwo. Ngai arokũhe arata ehokeku.
Amen.
Arĩa mũrĩtwaranaga nao mwĩ kĩrĩko.
Amen.
Ngai arohe kanitha ũyũ arata ehokeku. Arĩa matarĩaragia ũru wa kĩgongona.
Amen.
Ngai arohe kanitha ũyũ andũ ehokeku.
Ĩĩ.
Arĩa mekũrũgama na wĩra wa Ngai.
Amen.
Hũrĩra Jesũ rũhĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arokũhe arata ehokeku. Aingĩ haha tũnyarirĩtwo nĩ arata.
Ĩĩ.
O mũndũ mũndũ haha ingĩmũria mũrata mũna mwakinyanirie ha? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Aingĩ manyarirĩtwo nĩ kĩ?
Arata.
Arata. Mwathani arogocwo.
Amen.
Ona niĩ ndananyarirwo. Asifiwe Bwana.
Amen.
Ngona mũndũ tondũ nĩ ahana rika rĩa mami witũ, ngagĩmũtua mami witũ, ngamũtua mũrata. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kĩrĩa gĩothe enda ngamũhe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
No mũthenya ũmwe wa mĩthenya, haleluya.
Amen.
Ndiũĩ kana nĩ kambĩtĩri kana nĩ campaign. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Agĩkĩruta nguo wega. Mwathani arogocwo.
Amen.
Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ hĩndĩ ya ordination. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Mwathani akumio. Agĩkĩheana agĩkĩheana. Bwana asifiwe. No niĩ gĩtĩo kĩrĩa ndamũhete, ndamũhete ta mũrata na mami witũ. Tondũ nĩ warikana mami
Mamu wanyu.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũrata na ti mĩaka, tondũ na kũrĩ ũcio wĩna mĩaka ta ũcio ndarĩ nake mũrata, no akĩnjaũra ngu.
Agĩkwaũra nguo.
Arogocwo Mwathani.
Amen.
Ngai arokũhe arata ehokeku.
Amen.
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ona no akũhe mũrata mũyuthi wĩ mũtumia, no akorwo e mwĩhokeku.
Amen.
Bwana asifiwe. Ngai no akũhe mũrata Sunday school, kana karĩkwĩragĩra reverend nĩ ngũhoyagĩra, na gakahoyaga. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na Ngai no akũhe ona mũtumia ũcio mũkũrũ, no akorwo e mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ndakanakorwo ta ũcio ndarĩ nake. Bwana asifiwe. Ũcio ndarĩ nake akenaga ngĩkũmũhe kamũtu na ngĩmũhe tũkuo. Mwathani arogocwo.
Amen.
Kumbe Bwana asifiwe. Ũmũthĩ ndoka gũkwarĩria ngwĩre Ngai arokũhe arata ehokeku.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ngai arokũhe arata ehokeku, arĩa matangĩkũruta nguo, arĩa matangĩgũcambia, arĩa mangĩrũgama matetere kĩoneki gĩaku. Hũrĩra Jesũ. Ũmũthĩ ngwaragia ũhoro wa mũrata mwega. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Koguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩa 24? Rekei tũcokere hau. Asifiwe Bwana.
Amen.
Haleluya. Kĩraiga arata amwe rĩ matingĩhokwo, no nĩ kũrĩ arata mangĩtuĩka ehokeku ona gũkĩra ariũ a nyina na mũndũ. Bwana asifiwe sana. Si Mungu na akupe hao marafiki.
Amen.
Arĩa mekwĩhokeka ona gũkĩra arĩa mũciaranĩirwo nao.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thĩna-inĩ ũkonaga mũndũ wa gũkwambararia. Bwana asifiwe. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ agũtũrathima na nĩ agũtwĩka wega. Mwathani arogocwo. Twathoma thimo kĩ?
Thimo 24 mweri wa Thimo
Eh.
Thimo 18 verse 24.
24.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ngai arotũhe arata kĩ?
Ehokeku.
Ehokeku. Mwathani arogocwo.
Amen.
Haleluya. Tũrĩkie na thimo ĩno 17, mũraini wa 17. Ũmũthĩ ngwaragia a true friend.
Friend.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya taabu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atĩ mũrata, Mwathani arogocwo.
Amen.
Akwendaga hĩndĩ cio Ndĩrathoma Thaburi, sorry, Proverbs 18
Hĩndĩ ciothe. 17 17.
17 17.
17.
Ke tũthome ĩno na ya Gĩkũyũ, no korwo Gĩkũyũ gĩkĩ gĩa thimo gĩkoragwo kĩrengarengetwo. Bwana asifiwe.
Amen.
Arata matũraga mendaine, andũ maciaranagĩrwo nĩguo mateithanagie. Mwathani Arogocwo.
Amen.
Bwana asifiwe Leo nimekuja kukutangazia, hata kama umekuwa na marafiki ambao wamekupitishia katika aibu, siku ya leo Mwathani arogocwo.
Amen.
Ngai arakũhe arata megũkũnyitĩrĩra, mekũrũgama nawe na megũgũnyitĩrĩra kĩoneki-inĩ gĩaku.
Amen.
Ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, arogocwo Ngai. Ngai arokũhe arata kĩrathimo.
Amen. Amen.
Amen. Ndikana he mũndũ ndĩrarĩria.
Amen.
Ngai arokũhe arata kĩ?
Ĩĩ. Akĩrathimo.
Arĩa makwĩraga tũrĩ o hamwe no magathiĩ kambĩ ĩrĩa ĩngĩ gũcambia, acio Ngai akwamũranie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩao rĩa Jesu.
In the name of Jesus.
Mwathani arogocwo. Ona arĩa maratũthikĩrĩria, nĩ ũmũthĩ ndoka kũmwĩra a true friend ni ule husimama na wewe katika dhiki. Nataka uone tukianzia, tulisoma kulikuwa na njaa, lakini Daudi alijitoa akajifunga, aulize Mungu, je, ng'aragu ĩno rĩ yũkĩte nĩkĩ? Si Mungu nakupe rafiki ambaye atakutetea siku zote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Leo nimekuja kukuambia Mungu akuconnect na marafiki wa kweli.
Amen.
Amen. Ngai aromũrathima amũhe arata ehokeku arĩa marĩrũgamaga nawe hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mwana na Ngai Roho Mũtheru.
Amen. Ĩĩ.
Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai.
Amen.
Rũgama na magũrũ maku rĩu.